Aliyetupa kibali cha kuwepo siku ya leo. Amina. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako ambao uko hapa kwa ajili ya kujifunza mbele za Mungu. Amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Basi tutaenda kujifunza mbele za Mungu yale ambayo Mungu amekusudia tujifunze mbele zake. Amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40.
Sema.
Ndio.
Akashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Amen. Haleluya.
Amina.
Asema akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Usema kizazi chenye ukaidi.
Kizazi chenye ukaidi.
Kizazi chenye ukaidi.
Kizazi chenye ukaidi.
Fumba macho tuombe. Baba mwenye nguvu, na kushukuru kwa
neema yako. Asante Roho Mtakatifu, naomba Bwana Mfalme tufundishe wakati huu, tukauone mkono wako sasa na utukufu wako katika jina la Yesu. Roho Bwana tufundishe, maana Mungu anasema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chako. Baba, naomba tufundishe, utuelekeze maneno yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Fungua ufahamu na kila mioyo yetu ipate kupokea kila ambacho Mungu unatamani kusema nasi wakati huu. Roho Mtakatifu, Bwana mabwana, tusaidie kukuelewa katika jina la Yesu Mnazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Hebu rudia tena, sema kizazi chenye ukaidi.
Kizazi chenye ukaidi.
Somo letu linasema jiokoeni na kizazi chenye ukaidi. Amen. Ameandika andika hivyo, jiokoeni na kizazi chenye ukaidi. Kizazi chenye nini? Chenye nini? Chenye ukaidi. Amen. Kizazi chenye ukaidi ni kizazi cha namna gani? Kizazi chenye ukaidi ni kizazi ambacho akisikii mafundisho na maonyo ya Mungu. Amina. Kizazi chenye ukaidi ni kizazi ambacho akisikii mafundisho na maonyo ya nani? Ya Mungu. Anasema kwamba siku za mwisho kutakuja nyakati ambazo watu watapenda mafundisho ya kweli, watapenda uongo. Amina. Watafuata mafundisho ya mashetani kuliko mafundisho ya Mungu. Lakini Yesu anasema, tazama nilipokuja ulimwenguni watu wakapenda giza kuliko kuipenda nuru. Amina. Giza ni dhambi, nuru ni Kristo, nuru ni utakatifu. Sasa kizazi chenye ukaidi ni kizazi ambacho hakitaki mafundisho ya Mungu, hakitaki maonyo, ni chenye ukaidi, hakitaki kusikiliza maneno ya Mungu na mafundisho ya Mungu. Watu hao wa kizazi chenye ukaidi ni watu ambao wanataka mafundisho ya kuwatia tu moyo, hawataki injili ya kuwachoma moyo. Haleluya. Unakuta mtu kila ibada anataka kwamba akija kanisani afundishwe Mungu anakupenda, jitie moyo, yaani hataki umkemee. Sasa hiki kizazi chenye ukaidi ni kizazi ambacho kimetabiriwa kwenye Biblia kwamba kitatokea siku za mwisho. Ni watu ambao watakuwa ambao wanakataa maono ya Mungu, wanakataa mafundisho ya kweli, hawataki injili ya kweli ya kuwachoma mioyo. Amina, amen. Wanataka maneno ya laini laini ya kuwatia moyo tu.
Yesu asifiwe sana. Unataka wafundishe tu mambo mazuri mazuri, utabarikiwa, utafanyikiwa, baraka za Mungu zitakufuata, lakini hataki kukemewa dhambi. Huwezi kubarikiwa kama bado hujaacha dhambi zako. Na baraka yoyote ambayo mtu anaipata bila kuacha dhambi, hiyo sio baraka ya Mungu, ni baraka ya shetani. Maanake hata shetani anabariki. Amen. Kwa hiyo baraka ya Mkristo inatokana na utakatifu alionao. Uweze ukabarikiwa endapo bado uko chini ya uovu, uko chini ya dhambi. Ninaomba tutulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi chenye ukaidi hakitaki kusikiliza mafundisho ya Mungu, hakitaki maonyo ya Mungu. Mtu ukimkemea kwamba wewe mtu uache kiburi, anaacha kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Uache hiki, anaacha kusali. Yaani kwamba akiacha kusali kuja kanisani kwamba anamkomaa mchungaji, adhani kwamba yeye anajengamiza nafsi yake mwenyewe. Ukikemewa dhambi ukaacha kusali, sio kwamba umemfanya mchungaji kwamba yeye mchungaji ataikosa mbingu kwa ajili yako. Amina. Unajipoteza mwenyewe nafsi yako. Unapokemewa dhambi, tubu na urejee kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiki ni dhambi, unaachana nacho, unarejea kwa Mungu. Sasa watu sasa hivi hawataki kukemewa. Ukimkemea anachukia, ukisema hiki ni dhambi anachukia. Mwenzako akikukemea usimchukie kwa jina la Yesu. Amina, amen. Na sisi kwenye maisha yetu ya utakatifu tunaamini kwamba yaani hata kama mchungaji akikosea anatakiwa akemewe. Amen. Labda kuna njia ya kumwendea mtumishi wa Mungu. Mwenzako akikosea lazima umkemee. Hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Ukimwona kuna sehemu amekosea lazima umwendee, Bwana, hapa ni dhambi, badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu kiache. Lakini kizazi chenye ukaidi tunatakiwa watakatifu wa Mungu tujiepushe nacho, manake roho ya ukaidi ya kujikataa neno la Mungu uikatae isiingie ndani ya moyo wako. Ikishaingia ndani mwako tayari wewe utaitwa kizazi chenye ukaidi, na kizazi chenye ukaidi hakiwezi kwenda mbinguni hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho kinapinga maneno ya Mungu. Wanakwaya mnaambiwa kwamba kesho mrudi kuimba, hakuna hata mmoja anayeonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nasema sisi tunaenda mbinguni. Kizazi chenye ukaidi, akitaki kumwimbia Mungu, akitaki kumtumikia Mungu, amina, akitaki kumtukuza Mungu. Mtu ukimwambia twende kwenye mkutano anapiga gharama, anaona sina pesa. Kizazi chenye ukaidi hicho. Jiepushe na roho ya ukaidi isiingie ndani mwako kwa jina la Yesu. Amen. Unapokuwa unapinga kitu cha kimungu tayari hiyo ni roho ya ukaidi. Umeambiwa kesho kuna maombi ya kufunga na kuomba kanisani, haonekani, maana yake ndani mwako kuna roho ya ukaidi. Amen. Hautaki kusikia maneno ya Mungu. Wakikwambia tufunge ufungi. Kama jana tumetangaza mafungo tu, kuna watu wamekula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekula. Wewe una ukaidi, ndio maana umekula jana chakula wakati umetangaza maombi kanisani, wewe ukala. Amen. Una roho ya ukaidi ndani mwako. Sasa Mungu anataka leo uondoe roho ya ukaidi, uwe mtu mnyenyekevu mbele yake. Unapoambiwa jambo la kimungu utii. Amen, amen. Unapoambiwa neno la Mungu utii. Bwana sasa utii kila ambacho unaambiwa na Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye ukaidi ndani mwake anakuwa asikilize maneno ya Mungu. Anapoambiwa tufunge, tuombe, yeye hawezi kufanya vile vitu. Amen, amen. Yeye hawezi kwa sababu ndani mwake kuna roho ya ukaidi. Sasa nisipofunga mchungaji atanifanya nini? Nisipoomba mchungaji atanifanya nini? Kwani ni lazima kuomba, lazima kufunga? Mimi sivifanyi. Wewe ni kwa sababu una ukaidi ndani, na ukaidi wako hautaenda mbinguni. Amina, amen. Haleluya. Nilikuwa naambia vijana kwamba sisi tulipolelewa, sisi tulipookoka, wachungaji walikuwa wanatuchapa fimbo madhabahuni. Amen. Na hicho kilitufanya tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Yaani unaitwa, wakikuona huku unacheza cheza, unaitwa mbele, njoo madhabahuni, unapigwa fimbo. Amina. Unaagizwa fimbo, unapigwa, alafu unatulia, unanyenyekea, unasikia neno la Mungu. Na ndani ya mapigo na kuchapwa huko ndio ametokea watumishi wa Mungu wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen.
Sasa kijana wa sasa hivi ukimpiga anaacha kusali. Yaani wachungaji wale waliotufundisha, yupo siku moja atakuja mchungaji wangu, mtamuona Mungu akimpa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wametufundisha. Amina, amen. Yaani yule anakwambia mlango uko wazi, nimekuagiza fimbo, leta fimbo nikuchapa hapa. Hutaki kufuata fimbo, mlango uko wazi, ondoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafuata fimbo, unalazwa madhabahuni, unatandikwa, alafu vijana wanakuangalia, waumini wote wapo kanisani hivi, unapigwa hata kama wewe ni kijana mkubwa. Amen, amen. Ili uache ukaidi. Amen. Sasa sisi tunaona kwamba kanisa gani hili ambalo linachapa watu, lakini kumbe walikuwa wanatufundisha njia za kimungu. Ilifika hatua mchungaji akasema kwamba vijana hauwezi kuwafundisha tu kwa kuambia, hata fimbo zinahitajika. Haleluya. Bila kuwachapa hawawezi kubadilika. Sasa hivi kijana ukimchapa anasema mimi kwanza leo sasari. Sasa ukiacha kusali wewe, kwa sababu ndani mwako kuna roho ya ukaidi, ndio maana unasema hivyo, na mbinguni hauwezi ukaenda. Haleluya. Kama ndani mwako kuna roho ya ukaidi, hautaki kusikia mafundisho ya Mungu, hauwezi ukaenda mbinguni. Amina, amen. Hauwezi ukaenda mbinguni. Kwa hiyo muombe Mungu sana ndani mwako usiwe na roho ya ukaidi. Unapoambiwa maneno ya Mungu ubadilike. Usitamani kusikia kila siku mafundisho manyonge manyonge. Amina, amen. Utamani kusikia injili ya kukuchoma moyo na kubadilika ndani ya moyo wako humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilika ndani ya moyo wako humo. Kuna watu wengine mnakula madeni ya watu. Sikia, kama utalipa madeni ya watu hawezi kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaenda mbinguni. Amina. Unatakiwa ulipe madeni ya watu. Hata kama mtu anakudai 100 unamkumbuka kwamba mtu anadai 100, unatakiwa umpe hela yake. Labda yeye aseme kwamba nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko kanisani unadhani kwamba unajifariji kwamba nankogwa alayibiwa madeni gangu nene agantonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama unakumbuka unatakiwa umpelekee hela yake kama ukiipata. Ukifa na madeni hauwezi ukaenda mbinguni. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema kwamba tusikopeshe, yani tusikope, yani tusikope, tusiende kujikopa kwa watu. Amen, amen. Yaani sisi tunatakiwa tukopeshe watu. Amen. Lakini sio sisi tuende kukopa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo unatakiwa kama unadaiwa madeni uyalipe, usiwe mkaidi wa kuacha kulipa madeni ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi ni kizazi kinachofundishwa na kukataa maneno ya nani? Ya Mungu. Mtu anamwambia jamani, hiki kitu ni dhambi, achana nacho. Haleluya. Hiki kitu achana nacho, kitakupeleka jehanamu ya moto. Lakini bado jamaa amegangania tu, hataki kuacha, na maombi anataka aombewe mara kwa mara, marangi amepaka, maina ameweka. Kwanza sasa uzinzi anafanya, bado anamwambia jamani, achana na huyo mwanaume, sio wa kwako. Kwanza sasa achana na mambo, sio ya kwako. Hutaki kuacha, hutaki kubadilika, wewe unaendelea kufanya mambo mabaya hayo kwa sababu hautaki kusikia maneno ya Mungu. Unapoambiwa neno la Mungu badilika. Amen. Jamani, hili jambo ni dhambi, badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika. Yaani jambo lolote ambalo linahusu utakatifu ambalo linakuja ndani ya maisha yako, kama kuna uwezekano wa kuliacha hapo hapo, acha kwa jina la Yesu. Amina, amen. Jana tumehubiriwa habari za mifuko ya Bikira Maria, bado naiona hapo nyuma. Sio kwamba hajasikia. Haleluya. Ni kwa sababu tu ya ukaidi uko ndani ya moyo. Yesu akirudi hata kuchukua mbinguni. Amina, wana Mungu. Na hilo ni karatasi lako la Mariam ambayo umelibeba, na wewe ni jehanamu ya moto hata kama umekuwa umejifunga vitambaa. Kwa sababu wewe ni mkaidi mbele za Mungu. Kuna watu wengine jana tumesema kufunga simu kanisani, bado tu wanapokea simu kanisani kwa sababu ya roho ya ukaidi. Ni kizazi chenye ukaidi, pamoja na kujifunga vitambaa, pamoja na kuvaa masuruali mazuri, ni ukaidi ndani ya mioyo. Kwanza sasa hawataki kusikia mafundisho ya Mungu. Yaani roho ya ukaidi inaenda mpaka kwa wachungaji, mpaka kwa maaskofu. Kwanza sasa unaposikia neno la Mungu, amen. Wewe mwambie, mimi hata huyo Yesu ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Naweza nikanyamaza hivi, lakini kuna kitu akikisema mimi nakitafakari na alafu nabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Maana ndio nikiendelea naweza nikapata madhara mbeleni. Amina. Haleluya. Kuna kipindi fulani tulikuwa chuoni wachungaji. Amen. Tulikuwa chuoni sisi kule tunasoma. Wale walimu wetu walikuwa wanatuambia kwamba mnapokuwa mnahubiri Injili, wakati mwingine mnatoa mifano ya kuwasisimua watu. Amen. Mifano ya kuwasisimua watu. Maana mtu anakuwa na unamvuta katika roho, kumbe ni uvuto wa kipepo, sio rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba kila mhubiri anayehubiri kwamba ukisikia kama vile ameingia rohoni kama vile ni roho kweli. Kuna mtu kukuvuta akakuingiza kwenye roho ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tulikuwa tunafundishwa mifano ya kuwasisimua watu mpaka wakaingia rohoni, ambayo ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakwambia kwamba uandae somo, lakini ndani ya somo hakikisha unaweka mifano ambayo hata haijawahi kutokea, lakini mtu mvute aingie rohoni, kumbe anaingia kwenye roho ya kipepo, kwa sababu somo lako liambatana na uongo. Wachungaji tujiepushe sana kutoa mifano ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jambo alijawahi kutokea, yani kama jambo yani kwamba niliona mwanamke mmoja, mwanamke yule alikuwa kipofu, nilipomwombea akapona. Kumbe hata kipofu hujawahi kumwombea akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano huo utawajenga watu, kumbe wewe umedanganya. Somo lako wewe limegeuka kuwa la kishetani. Unapotoa mifano, toa mifano iliyo hai ambayo ishawahi kuwepo. Amina, amen. Au unatoa kwa mfano na unatoa kitu halisia kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nasema nilishawahi kufanya kitu fulani, kumbe hata hujawahi kufanya. Ili kuwasisimua watu kuingia rohoni ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja mtumishi akaniambia, lakini hiki kitu nilichokisema ni kweli. Kwa mimi nikajitafakari, hivi kweli ni kweli hiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nikafundishwa chuoni kule walivyotufundisha. Kasema kumbe huu ni uongo, nitapotea. Amina. Kuanzia hapo nikaacha kutumia mifano ambayo haijawahi kuwepo. Amina, amen. Nikaacha kuchekesha watu, yani kutoa mifano ya kuchekesha chekesha kitu ambacho hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sikia, kuna mtu mwingine alisema kwamba fisi, siku moja fisi alikuwa na sungura. Wewe ushawahi kuona fisi na sungura wanatembea pamoja? Amina. Alafu natuletea mfano wa fisi na sungura madhabahuni. Si dhambi hiyo, ni uongo. Amen. Haleluya. Unapotoa mifano hakikisha kwamba unatoa kitu kilichopo. Amen. Ambacho kina uhalisia ndani. Sio unatoa mfano nilishawahi kuona hiki, haikuwepo hiki na hiki na hiki, mchungaji mmoja akafanya hivi na hivi, kumbe hata hakuna. Unachokisema ni uongo. Somo lako linaambatana nguvu ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia hapo Mungu akanisaidia. Kwa hiyo maana kubwa ni kwamba kizazi hiki cha ukaidi hakitaki kufundishwa, kinakataa maneno ya nani? Ya Mungu. Unaweza ukawa mchungaji lakini ukafundishwa na mshirika vitu baadhi baadhi. Amen. Unaweza ukawa mshirika ukafundishwa na mchungaji, ukafundishwa na nani. Kwa hiyo sote tunafundishana mbele za Mungu. Ndipo ukimwona mwenzako amekosea ni kumrekebisha. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Amen, amen. Na ukubali kubadilika. Unaponyeka onyeka kweli. Jamani, acha hiki, acha. Amina. Acha kuongea kanisani, acha. Acha kupiga kelele kanisani, acha. Acha mifuko hiyo ya kubeba rasilimali ya mwacha. Wachezaji wa mpira nimeona hapo nyuma bado wapo. Acha. Kwanza sasa sio maisha ya kitoa. Acha. Amen. Haleluya. Vitu ambavyo vinawezekana kuviacha kwa sasa, achana navyo, usiendelee kuwa mkaidi mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usiendelee kuwa mkaidi. Unaweza kushangaa hata mlokole anavaa kisafuri. Yaani mlokole bado amevaa safuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Uache navyo. Amen, amen. Uachane navyo, acheni ukaidi. Nenda uchome dawa ya waganga ambao wako kwenye nyumba yako hayo. Acha ukaidi. Amen, amen. Nenda uchome hayo masuruali, acha ukaidi. Usilivalie ndani ya sketi. Amen, amen. Uyachome au la sivyo mbingu hautaiona. Pamoja kwamba wachungaji wamekuja akahubiri Injili, wachungaji wamekuja mkawapikia chakula kizuri, bila kuacha hayo masuruali na kuyachoma, hauwezi ukaenda mbinguni. Amina.
Hautaenda mbinguni hata siku moja. Unajifariji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajifariji mbele za Mungu. Unatakiwa ubadilike kwanza ndani ya moyo wako. Yaani sisi sio kama tunaonana huko ndani, wewe ndio unayejijua kwamba kwenye nyumba yako kuna nini, kwenye moyo wako kuna nini. Unatakiwa wewe mwenyewe uchukue maamuzi ya kubadilika. Amen. Uchukue maamuzi ya kubadilika. Kizazi chenye ukaidi hakisikii mafundisho ya Mungu wa mbinguni. Tumehubiri sana habari za mafuta Ibanga. Mafuta ni dhambi, kutumia chumvi ni dhambi, lakini nabii wa uongo ameingia kijijini, watu wakatumia mafuta ya upako na maji ya upako, wakatumia vichumvi vya upako. Ni kwa sababu ya ukaidi wa mioyo. Yesu akirudi hata kuchukua usipomwaga hayo mafuta na chumvi za upako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuchukua hata siku moja. Sikia hapa, tufarijiane wapendwa. Amen. Simamia imani moja. Amen. Kama unaamua kuokoka kwenda mbinguni, simamia imani ya kwenda mbinguni. Kama unasema Bwana, mimi nahitaji kuishi maisha hapa hapa duniani, manabii wa uongo wapo, fata mafuta, fata maji, vitambaa vya upako, lakini mbingu hautaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbingu hautafanya, hautaiona. Hapa tunatoka tunahubiriana hapa, kumbe watu kwenye nyumba zao kuna mafuta ya upako. Yaani mpo hapa kanisani, kwenye nyumba zenu kuna mafuta ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni imani au ni uganga wa kienyeji? Ndio maana wakati mwingine nguvu za Mungu tunaziita zinashindwa kushuka, kwa sababu katikati yetu kuna watu wenye imani tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaabudu, wewe tafuta nguvu, upako wapi? Anga kama vile limefungwa suli na nini? Kwa sababu katikati kuna watu wa mafuta upako, wana vitambaa vya upako, wana maji ya mwamposa. Amina, amen. Achana na roho ya ukaidi. Nenda umwage hiyo chumvi, mtegemee Bwana Yesu na atakupigania kwenye maisha yako. Amina, amen. Biblia inasema kwamba ni kipi? Paulo akasema ni kipi kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Amina, amen. Je, ni adha? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Ni kipi? Akasema hakipo cha kunitenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu sana. Amina, amen. Vumilia yote, mtegemee Mungu wa mbinguni. Amen. Usichanganye imani. Sisi tunaamini katika kumwomba Mungu yote yanawezekana. Amina, amen. Hata yawe leo, yawe kesho, yawe mwaka kesho, lakini tunaamini Mungu atafanya, na Mungu anaweza kila jambo, na hakuna jambo la kumshinda Mungu. Yeye anasema yeye ni Mungu wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu ambalo anamshinda yeye? Anasema njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunaamini katika neno, tunaamini katika kuomba. Hatuamini kwenye mafuta ya upako, kwenye maji ya upako, kwenye chumvi za upako, kwenye vitambaa vya upako, kwenye keki za upako. Hatuamini kwenye nyasi za upako, hatuamini kwenye nguo za upako. Tunamwamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyepigwa misumari msalabani, akafa akafufuka, akapaa mbinguni, mpaka sasa hivi yupo ameketi mkono wa kuume wa Bwana. Ndiye Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye tunayefanyaje? Tunayemwamini. Wewe ambao unaamini mafuta ya upako, achana nayo. Unatumia mafuta ya upako kwa sababu wewe una roho ya ukaidi. Yesu akija kuchukui. Amina, amen. Utaenda mbinguni. Endelea kushikilia mafuta ya upako, eti nakusaidia. Kusaidia. Huo ni uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sio kila aniitao Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni. Unalitumia jina la Yesu lakini ni uganga wa kienyeji, ni manabii wa uongo. Amina, amen. Ndio maana Mungu wao ni pesa. Msipokuwa na pesa, akili nabii wa uongo anaondoka. Kwanza sasa akifungua kanisa sehemu fulani, akiona watu wameishiwa hela anaondoka. Amina, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, yaani tofauti ya Mungu na shetani ipo katika utakatifu. Amen. Manake shetani na yeye anafanya miujiza. Amen. Ndio maana kutoa pepo kusikutishe. Anaweza akaja mchungaji anaomba mapepo anaondoka na watu wanapona. Amen. Lakini je, anahubiri nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anahubiri nini? Amen. Anaweza akaja mchungaji. Je, anahubiri nini huyo mtu? Sawa, anaombea watu wanapona. Je, anahubiri kitu gani? Kinachomtambulisha mtumishi wa Mungu ni kuhubiri kweli ya nani? Kweli ya Mungu, sio miujiza. Haleluya.
Miujiza ni ndani ya wokovu, lakini cha muhimu ni kufundisha watu utakatifu wote wa mwili na roho. Acheni ukaidi, wana wa Mungu. Haleluya. Kama unaamua kuokoka, okoka kweli kweli. Amina, wana wa Mungu. Okoka kweli kweli, wapendwa. Yesu anarudi. Amina. Yesu anarudi. Anarudi kuchukua kanisa. Je, atakukuta ukoje? Umejitoa, umeacha vitu vingine vyote. Kwa nini shetani anataka kukwamisha imani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema kwamba akija mtu yoyote, Biblia inasema kwamba akija mtu yoyote ambaye ana mafundisho tofauti na ya kwetu, Paulo anasema, amina, amen. Anasema msimsikilize wala msimpokee. Amina. Yaani kama atakuja mchungaji yoyote, mwalimu yoyote ana mafundisho kinyume na neno la Mungu, huyo mtu msimsikilize wala msimpokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, wana Mungu. Tuache ukaidi ndani ya mioyo. Roho wa Mungu atujaze ndani ya mioyo. Roho Mtakatifu atusaidie. Amina, amen. Atusaidie kuyaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyaishi maisha matakatifu. Kizazi cha ukaidi kimetajwa kwa majina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Lakini pia tusome kitabu cha Marko tuone kizazi cha ukaidi, kwa lugha nyingine kinaitwa kizazi cha uzinzi na dhambi. Kizazi cha uzinzi na dhambi. Marko sura ya 8, naomba msomee Marko sura 8:38. Marko 8:38. Marko 8:38. Ndio.
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na cha dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Amen. Haleluya. Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu atakayemuonea haya Bwana Yesu kumtaja katika kizazi hiki cha ukaidi, kizazi cha kinaitwa kizazi pia lugha nyingine kinaitwa kizazi cha uzinzi. Amen. Uzinzi ni mpana, hata kuabudu Mungu wawili ni uzinzi. Haleluya. Leo uko kanisani, kesho kwenye pombe, kwenye pombe, sio wapi, nabii wa uongo, yani wewe haueleweki uko upande gani? Huo ni uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema atakayenionea haya katika kizazi hiki cha uzinzi na chenye dhambi, huyo mtu Mungu naye Yesu atakapokuja atamwonea haya. Amina, amen. Hataenda mbinguni. Sema hatuoni haya mbele za Bwana kwa jina la Yesu.
Hatuoni haya mbele,
Sema sikuonee haya mbele za, hebu mshike mwenzako mkono.
sikuonee
Sema, mwangalie kwenye macho. Sema sikuonee haya. Sikuonee haya kukutajia dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwone haya mwenzako. Ukimwonea haya kumsema kwamba wewe acha hiki kitu fulani kitakupoteza, utaenda jehanamu. Yesu akija na watu kuonea haya, hautaiona mbingu. Maana Yesu anajua kwamba hiki ni kizazi chenye ukaidi, kizazi cha uongo, kizazi chenye uzinzi ndani mwake, hakitaki kuhubiriwa kweli ya Mungu. Kwa hiyo mtu hutakiwi kumwonea haya. Haleluya. Kama anachagua wokovu, achague wokovu. Kama anachagua kuwa mpagani na kama watu wengine, hawe mpagani. Amina, amen. Maanake kuna njia mbili. Baada ya kufa ni hukumu. Kuna njia ya kwenda mbinguni na njia ya kwenda jehanamu ya moto. Haleluya. Njia ya kwenda mbinguni ni kuishika kweli ya Mungu. Kwa hiyo mtu usimuonee haya kusema kweli ya Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu hatuoni haya. Haleluya. Hatuoni haya mbele za Mungu. Umesikia mtumishi wa Mungu ametoa ushuhuda kwamba alikuwa ni mzinzi, ni kwa sababu Bwana alimuokoa katika roho ya uzinzi. Amina, amen. Hatuoni haya kwamba tulikuwa tunafanya kitu fulani. Amina, wana Mungu. Hatuoni haya.
Amina, amen. Hilo ndio kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaona haya kukwambia kwamba kuoa wanawake wawili ni dhambi. Hatutaona haya kukwambia kwamba kuoa wanawake ukaacha na ukaacha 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 ukaoa ukaacha ukaoa ukaacha ni dhambi. Amina, amen. Hatutaona haya kama wewe unaoa unaacha unaoa unaacha unaoa unaacha, jua hiyo dhambi na kupeleka jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Haleluya. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, ndani ya hii Ibanga kuna watu ambao Mungu ameshawatoa kwamba hawa ni watakatifu wangu. Ndani ya Ibanga kuna watu wataiona mbingu. Amina, amen. Kwa hiyo lazima tuhubiri kweli yote, wale watu wachague njia moja. Amina, amen. Wa Mungu watakuja, wa Mungu ambao sio wa Mungu wataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, wana Mungu. Haleluya. Kipindi nafika huyu mtumishi wa Mungu Mfrenki na anajua. Nilipofika Kimoni naanza huduma kazi ya Mungu, kanisa lilikuwa limejaa. Amina, amen. Tulikuwa tunakimbia watu 70 80 huko. Amina, amen. Kanisa lilikuwa limejaa wa vijana, limejaa wa mama, limejaa watu wengi sana. Lakini injili ya kweli ikawa inawachuja, inawachuja, inawachuja. Amina, amen. Sasa hivi kanisa kama lina watu wengi, yaani tukihesabu na watoto ambao wananionyesha hawazidi watu 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Na hapo nawaambia bado nyie ni wengi. Amen. Bado nataka waondoke tu, ibaki hata na watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu naona kuna wengine wananichanganya changanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Yaani wamakimu wachache ambao wanataka kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Amina, wana Mungu. Yaani hatulelei dhambi tu. Amen. Umeshindwa masharti, umeshindwa njia ya kweli, wewe ondoka, Bwana Mungu ataleta wa kwake. Amina, amen. Amina, amen. Ngoja niwaambie, mimi tangia nianze kufanya kazi ya Mungu hakuna sehemu nishawahi kujuta kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni chakula, najua chakula kingi, najua chakula kichache, najua kulala njaa, najua kushiba sana. Amina, amen. Kwa hiyo sadaka haziwezi kunitisha kuhubiri kweli ya Mungu. Amina, amen. Kwamba nitakubembeleza kwa sababu ya sadaka yako. Ondoka na uzinzi wako, Yesu ataleta wengine. Amina, amen. Ondoka na mapambo yako, Yesu ataleta wengine. Ondoka na elimu zako, Yesu ataleta wengine. Amina, amen. Haleluya. Yaani mimi sadaka initisha hata siku moja. Mimi najua hata msipotoa sadaka hapa. Haleluya. Nikitoka nje tu Bwana anaweza kufungua watu wa Marekani, anaweza kufungua Dar es Salaam akanitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima kweli ya Mungu ihubiriwe. Wachungaji hatutishi na matoleo. Haleluya. Tunatishwa na kweli ya Mungu. Na furaha ya mchungaji ni kuona washirika wanabadilika na wanaifuata njia ya Bwana. Acheni uongo watu wa Ibanga. Haleluya. Anza kuhudhuria ibada za katikati, hata kuja tu kwenye Jumapili tu, huo ni upagani. Haleluya. Mshirika ambaye hahudhurii ibada za katikati ni mpagani. Ni mpagani, pagani, pagani. Yaani yule anazidiwa na hata ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni upagani ndani ya Ukristo. Ibada Jumanne ipo, nani anasali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha ukaidi. Mimi tina ujali wa kabili kwa kweli ndagenda Imasi, ndagenda Wakanga, ndagenda Mkesha. Una roho ya ukaidi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Haleluya na Mungu. Jamani wapendwa, Yesu anarudi. Amen. Yesu anafanyaje? Anarudi. Na ngoja niwaambie, mtu yeyote ambaye ahudhurii ibada za katikati aweza akaenda mbinguni. Mtu yeyote ambaye afanye mikesha aweza akaenda mbinguni. Leo kuna makanisa ambao hawakeshi. Sikia, kama hamkeshi mbinguni hamwendi. Haleluya. Maana imeandikwa kwenye Biblia, kesheni mkiomba. Amen. Maana mjui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Wewe umeacha kukesha alafu unasema mimi naenda mbinguni. Hakuna mbingu bila mikesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mbingu bila kufunga na kuomba.
Amen.
Amina na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tuache ukaidi ndani ya mioyo yetu. Tumrudie Mungu katika jina la Yesu. Tupende ibada za katikati ya wiki, tupende mikesha. Haleluya. Huo ndio uponyaji wetu, ana Mungu. Usipende kazi zako kuliko kumpenda Mungu. Mara mia ulale njaa, lakini uje kukesha mbele za Bwana. Amina, amen. Mara mia hata kama una kigodi, kiache. Kiache. Uje ibadani. Yaani usifungwe na kazi ukaacha ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu.
Urokoke tiwakuzanisa mpaka ube n'Omwoyo Alikwera, mpaka uwe na Roho Mtakatifu ndio utaweza wokovu. Na ujazo Roho wa Mungu. Mungu atusaidie wote tujawe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tujawe Roho Mtakatifu vijana, ili tupende ibada, tupende mafungo, tumpende Mungu sana. Yaani tusichukulie wokovu ni wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichukulie wokovu ni wa kawaida kawaida. Kwa hiyo kizazi, kwa hiyo kinaitwa kwamba ni kizazi cha uzinzi na dhambi. Kizazi cha uzinzi na dhambi. Amina, amen. Lakini pia kinaitwa kizazi kibaya na cha zinaa. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 16:4. Mtu mmoja nisomee. Mathayo 16:4. Amina.
Kizazi kibaya na cha zinaa
Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala kitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona.
chataka ishara, wala kitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
Kawacha akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi kibaya, amen, na cha zinaa kinataka miujiza, amen, kinataka ishara, lakini hakitaki kusikia neno la Mungu. Nasema kwamba na Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba hicho kizazi hakitapewa hiyo ishara za miujiza, bali kitapokea ile ishara ya Yona. Amina, amen. Yesu, Yona alipoenda Ninawi, alienda kupeleka habari ya kwamba wale watu wafanyeje? Watubu. Amina, amen. Ishara ya Mungu katika nyakati za mwisho, anahitaji watu watubu dhambi zao na kuziacha. Amina na Mungu. Hiyo ndio ishara ya Yona. Maanake watu watubu dhambi na kufanyaje? Na kuziacha, kama Ninawi walivyoacha dhambi, Yona alivyoenda kuhubiri Injili. Lakini watu sasa hivi wanahitaji miujiza, hawahitaji kusikia neno la Mungu. Hauwezi ukapona bila kuwa na neno la Mungu. Amen, amen. Huwezi ukapona bila kuwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Amen. Unaona hao ambao tunakuwa kwenye mkutano wa vipepo. Ye. Hawataki kuja kanisani, hawaponi. Amen. Yaani pale tu sasa ni mchezo tu. Kama tusingekuwa na neema ya Mungu tungekuwa tunawaacha hapo tunajiondokea sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaacha vimewagaragaza tunaondoka. Amina watumishi wa Mungu. Lakini tu Mungu atupe neema ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzidi tu kuwa hivyo. Amen. Maana kesho kutwa unaweza kukuta huyo mtu ambaye ameanguka mapepo anaweza akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Lakini isingekuwa hivyo, tunawacha viwagaragaza pale, tunajiondokea. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawataki kutubu dhambi zao. Hawataki kutubu dhambi zao. Amina, amen. Kwa hiyo kinaitwa kizazi kibaya na cha zinaa, kinataka ishara, miujiza. Jamani wapendwa, msikimbilie miujiza na ishara. Amina, amen. Kimbilia neno la Mungu lenye uzima. Kanisa la Mungu la kweli nakwambia ukweli wa Mungu wote. Amina, amen. Ndio maana nabii yeyote wa uongo kama akihubiri sana atakwambia acha ulevi, acha uzinzi, acha nini. Yaani anapiga piga juu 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 juu, akufuturii dhambi. Maana ya ulevi ni nini? Amina, amen. Maana ya uzinzi ni nini? Maana ya uongo ni nini? Yaani akwambia, hao wengine wanasema acha dhambi, dhambi ni mbaya, itakupeleka motoni. Hawasemi dhambi. Yaani wanasema dhambi lakini hawataji dhambi ni, dhambi ni, dhambi ni. Bwana sasa. Kanisa la kweli nakwambia dhambi ni iache, dhambi ni iache, dhambi ni iache. Amina na Mungu. Bwana sasa. Kwa hiyo wana Mungu, tusikimbilie miujiza, tukimbilie neno la Mungu la uzima. Tukimbilie utakatifu wa Bwana. Amen. Amen. Lakini watu wanapenda miujiza sana. Akiingia nabii wa uongo na mkuta mtu ameshaenda. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambao hujaenda kwa nabii wa uongo kwa jina la Yesu. Mimi namuita nabii wa uongo kwa sababu wanaviambatanisha. Bwana asifiwe sana. Amina, amen. Mungu akubariki na azidi kutia mafuta na wewe uliyeenda utubu. Amen. Ngoja nikwambie, kama umeshiriki, kama umeenda kwa watu wa mafuta mafuta vitambaa, amen. Kama umeenda sasa hivi umejiungamanisha kwenye madhabahu ya kuzimu, na ukifa sasa hivi huwezi kwenda mbinguni kama hujatubu hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani sasa hivi wewe umejiunganisha kwenye madhabahu ya shetani. Amen. Kwa hiyo kunahitaji ukombozi wa maombi kurejea tena kwa Bwana ili uende mbinguni. Amen. Na ukombozi mwingine, mwaga ile chumvi ulionunua. Amen. Mwaga hiyo mafuta ambayo umenunua, sio akakuombea, unaenda utumia mafuta sio ya uto sio ya nini. Vimwage vyote. Bwana asifiwe sana. Umrudie Mungu. Amen. Haleluya. Mimi waga ninafurahi. Kwa niwaambie furaha yangu. Nafurahi napoingia kwenye kanisa nikakuta kuna watu 10, 5. Nasikia furaha sana. Amina, amen. Lakini napoingia kanisani nikakuta watu wamejaa hivi. Amina, amen. Naona kuna shida katikati. Kuna watu hawajahubiriwa kweli ya Mungu humu. Amina, amen. Wanatakiwa wahubiriwe wachomoke, tubaki na wachache. Amen. Yaani waondoke tubaki na wachache. Unasikia mzee? Haleluya. Yaani kanisa la kweli na watu 10, 20. Wakizidi wengi 30. Amina, amen. Wakizidi wengi hawazidi 50. Kwanza sasa. Lakini katikati ya 50 kuna watu, yani wengi kuna shida. Kwanza sasa. Wengi kuna shida. Wengi kuna nini? Kuna shida. Nani ana chumvi ya upako kwako hapa? Nyosha mkono juu kama una chumvi ya upako. Mnazo hata usiponyosha tu. Amina, amen. Kama unayo nendo umwage. Haleluya. Amina na Mungu. Kama una mafuta nendo umwage. Hiyo sio imani yako, utaenda jehanamu. Omba tu, mulilie Mungu, yeye anajua atakavyokusaidia. Kwanza sifa na Mungu. Yeye anajua atakavyokusaidia. Mimi kipindi sijaokoka vizuri nilikuwa na, yani kanisa la kwanza la kusali ni kwenda kwa nabii wa uongo. Alikuwa anaitwa Matoni, ni mtu wa Kamachumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tunaenda kwake usiku kila siku Ijumaa, tunaona ibada zake za mafuta anazozifanya. Watu anaangalia kwamba wewe ni mchawi, acha uchawi wako, si ni nini? Anafanya ibada za mafuta na maji na chumvi. Bwana Yesu sana. Unakuta madumu yamepangana madhabahuni, anaombea madumu ya maji kwa watu wanaamini madumu yale. Na yule kweli watu walikuwa wanapona wanatoka sehemu mbalimbali. Lakini pamoja na hayo hahubiri utakatifu wa Mungu. Amina, amen. Nabii wa uongo ana mwisho wake. Anasema kwamba atakamatwa na kutupa motoni siku ya mwisho. Bwana sana. Atakamatwa kutupa nini? Motoni. Kwa hiyo Mungu akatusaidia tukatoka huko. Mimi sikuwahi hata hivi vimaji nilikuwa sivitumia hata kuvitumia. Kwa naangalia tu Mungu anatupisha kule alikuwa anatupisha kule ili tujifunze. Amina, amen. Haleluya na Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji umtegemee yeye, umwamini yeye. Amina, amen. Umuite yeye, yeye naye atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Tumwamini yeye Mungu peke yake tu ndiye anayeweza kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi kilichopotoka. Amen. Kinaitwa kizazi kilichopotoka. Kizazi kilichopotoka. Kumbukumbu la Torati 32:5. Kizazi kilichopotoka. Kumbukumbu la Torati 34, 32 mstari wa 5.
Nasema,
Amen.
wametenda mambo ya uhalifu, hawawi watoto wake.
Ndio. Ndio.
Hii ndiyo nira yao, wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka.
Amen. Wametenda mambo hayo mabaya hayo. Amina, amen. Yaani wao wako hivyo. Anasema kinaitwa kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Ukinunua chumvi na mafuta ya upako wewe umepotoka. Akili zako zimeshakamatwa. Amina, amen. Haleluya. Ukombozi wako ni kuomba rehema na kumwaga hivyo vitu, ukamrudia Bwana kwa jina la Yesu. Amina na Mungu. Kizazi kilichopotoka akiamini katika utakatifu. Umeshahubiriwa sana kuhusu mambo mabaya, bado yaani mtu kila unahubiriwa tu, zamani usiangalie movie. Wewe si ushamwambia usiangalie movie, umeacha kuangalia movie. Sasa siwe sana. Jamani, usiende kwenye mipira. Amina. Usifanye hiki. Hebu simama kijana wangu. Simama. Unaona huyu kijana? Kwanza sana. Ni wa Kimwani pale.
Amina. Huyo kijana kwao wanapika pombe. Wanapika nini? Pombe. Wazazi wako wamemwambia kwamba sasa wewe twende kupika pombe. Amina, amen. Akasema mimi siendi kupiga pombe, naenda kanisani. Wakaanza vita, mara wanataka kumfukuza, mara nini, lakini kijana akakomaa mpaka sasa hivi ibada zote anasali. Amen. Kwenye maombi anakuja. Haleluya. Na pombe haendi, imefika hatua mpaka wazazi wakasema, wewe ugenda bwana ulaye manyoko na mchungaji. Mwanzo sana. Maana yake wakamkabidhi mbele ya kanisa la Bwana. Au hakuna kingine tena. Amina, amen. Wamesarenda mbele za Mungu, lakini baada ya kuonyesha msimamo. Amina, amen. Alikuja nikamwambia Bwana, wewe kuwa na msimamo. Wakikufukuza njoo toka kwenu. Kwanza sasa. Njoo. Kuacha pombe kwamba mimi siendi kupiga pombe. Mama ameniambia si nichanje kuni za kupiga pombe. Ukatae. Amina, amen. Kataa kwa jina la Yesu. Mlokole utakui kugusa pombe. Utakuwa hata kuwazima dumu la kwenda kupikia pombe. Amina, amen. Haleluya. Hiyo ni dhambi. Akakataa, akakataa mpaka wakati imani yake. Je, wewe unasubiri wapi? Amina, amen. Haleluya. Upende kubadilika. Usiwe mkaidi. Usiwe kama kizazi ambacho kimepotoka. Kinahitaji tu miujiza, kitaki neno la Mungu. Kinahitaji kuambiwa maneno manyonge manyonge, akihitaji kukemewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya na Mungu. Jamani, Yesu anarudi kuchukua kanisa, tubadilike wana Mungu. Bila hapa hatuwezi kuiona mbingu hata siku moja. Wazembe ibada mpo. Wazembe ibada hawataenda mbinguni. Haleluya. Wazembe amekesha hawataenda mbinguni. Wasioomba hawataenda mbinguni. Umeacha ibada za katikati, mbingu haipo. Ulikuwa unaimba ukaacha kuimba, huwezi kwenda mbinguni. Haleluya. Umrudie Mungu wa kweli na atakusaidia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Haleluya, haleluya. Penda ibada kuliko chakula. Penda ibada kuliko mavazi. Niko naambia watu. Amen. Nilipookoka mimi nilikuwa napenda ibada kuliko chakula. Kwanza sana. Nikitoka shuleni napita kanisani na sali, nikienda nyumbani mzee wangu bado alikuwa anakunywa pombe. Nakuta mzee ameshakula ugali wangu, amina. Ameshakunywa mchuzi, amenibakizia ugali. Halafu nakula ugali na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakula ugali na nini? Na maji. Vitu vingine Mungu alikuwa ananitengenezea ili ni kumbe alikuwa ananiandaa kwenda kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Sasa unaposikia kwamba mimi siwekani sadaka ichukulie muda kivile. Amina, amen. Niko tayari kula chumvi na ugali, lakini kweli ya Mungu ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Niko tayari nilale njaa, lakini kweli ya Mungu ihubiriwe, lakini sijawahi kulala njaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kweli ya Mungu fanyeje? Ihubiriwe. Amina na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sitishwi na mali ya mtu, natishwa na neno la nani? La Mungu. Amina, amen. Ndio maana mimi mtu aweza kanidanganya kwamba oh, sisi twende hivi, twende hivi. Hata kiongozi akinichanganya mimi hanitishi. Bwana asifiwe sana. Natishwa tu na Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Najua na Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Tunawaheshimu kwa sababu ni viongozi wetu wanatuongoza, lakini wa kuogopa sana ni nani? Mungu. Kiongozi sikufanye ukapotoka. Hata kama ni askofu, ni mchungaji, ukiona ameacha njia ya Bwana, wewe ishikilie njia nani? Ya Bwana. Amina, amen. Ulikuja peke yako kanisani, utakufa peke yako. Amina, amen. Hautakufa na mtu mwingine. Kwa hiyo wapendwa, na wasii katika Bwana, mshike kweli ya Mungu. Amina, amen. Jiepushe na roho ya ukaidi. Kizazi cha ukaidi jiepushe nacho. Sasa jiepushe nacho. Jinsi ya kutambua kizazi chenye ukaidi. Amina, amen. Kizazi chenye ukaidi kinapenda ishara na miujiza, lakini hakipendi neno la Mungu. Amina, amen. Yaani watu wanapenda pokea, pona, pokea gari. Amina, amen. Pokea baraka, pokea miujiza kwa jina la Yesu. Hivyo ndio wanataka. Lakini kuambia ndugu, acha ulevi. Ndugu, acha hiki kitu. Ajabu sana. Acha kiburi. Acha dharau. Amen. Acha uongo. Ajabu sana.
Acha mapambo, acha nywele. Anasema mchungaji hivi ndiye hamuna. Haleluya. Mimi kocha kusuka, mimi nikataze vyote lakini nywele siachi. Wewe ache nywele, ondoka. Bwana sana. Ukiona mtu amekaa sana kanisani hataki kubadilika, huyo ni agent, ni wakala ametumwa kuangusha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwana wa Mungu akisikia neno la Mungu waga anabadilika. Amen. Anabadilika, anafanya marekebisho kabisa, anabadilika. Kwa hiyo kizazi hiki utakitambua, anahitaji tu miujiza, hawataki kuhubiriwa kweli ya Mungu. Ukiwaambia ukweli wanakimbia, huwezi kuwaona tena. Haleluya, haleluya. Wanataka kuwahubiria tu maneno ya kupokea baraka mara kwa mara, hawataki kukemewa dhambi. Yesu anasema tusione aya kutaja neno lake. Amina, amen. Tusione aya kusema kweli yake, tuiseme na tuifuate. Asante sana. Tuwe kweli mbele za Mungu. Amen. Kwa hiyo watu hawataki neno la Mungu, wanataka ishara na miujiza. Amen. Haleluya na Mungu. Usiwe kama hao. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Amina, amen. Usiwe kama hao ambao wanataka ishara na miujiza lakini hawataki neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja nisome hapa. Timotheo wa pili 3:16. Ndio. 3:16.
Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwathibitisha katika haki.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwadhibitisha katika haki. Amina, amen. Kila neno ni pumzi lafaa kwa kufundisha watu, kuwaongoza na kuwadhibitisha katika haki. Kumthibitisha mtu katika haki ni kumthibitisha katika utakatifu. Na Biblia inasema kwamba kumtambua mtakatifu ni ufahamu. Amina, amen. Yaani kupitia ufahamu ambao Mungu amekupa, unaweza kujua huyu mtu ameokoka, huyu mtu hajafanyaje? Hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtega tu kidogo, unajua kwamba huyu bado kuna sehemu bado hajakaa sawa mbele za Mungu. Amina, amen. Kwa hiyo kupitia ufahamu wako. Kwa hiyo anasema kila neno pumzi la Bwana lafaa kwa kufundisha. Amina, amen. Kila neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia litatolewa hukumu siku ya mwisho. Atalitolea nini? Hukumu. Kwa hiyo wana wa Mungu tujitahidi sana, tusikie neno, tusipende tu miujiza miujiza tu, lakini tukashindwa kuishi kweli ya Mungu. Ni kweli Bwana Yesu anaponya, anaweza, anatenda, anafanya mambo makubwa sana, lakini anahitaji tulifuate neno lake. Amina, amen. Tufuate neno lake, tuache mambo mabaya yote, tufuate Yesu Kristo ili apate kutusaidia kwenye maisha yetu. Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Lakini pia hiki kizazi akipendi ukweli, kinapenda uongo. Amen. Akipendi ukweli, kinapenda uongo. Yaani hao watu wa kizazi cha ukaidi, akipendi kuhubiriwa ukweli, kinapenda kuhubiriwa nini? Uongo. Hapa mchungaji Eric ningeingia Ibanga na madumu ya maji na mafuta, ningepata watu wengi sana. Amina, amen. Watu wengi wangefuata maji ya mafuta sana. Lakini je, mnaenda mbinguni au jehanamu ya moto? Amina, amen. Ndio maana nabii wa uongo anapoingia sehemu watu wanamshabikia sana, ni kwa sababu ni kile ukiona mtu ameenda kuchukua maji na mafuta ndani mwake, Mungu anamuita kizazi chenye ukaidi. Amina, amen. Ambao kitaki neno la nani? La Mungu. Sasa kwa wale watu ambao tayari wameshakwisha kuhubiriwa kweli ya Mungu, yaani wewe umeshajua kwamba hiki kitu ni dhambi, lakini bado unakifuata. Amina, amen. Bado unakifuata. Amen. Haleluya. Jamani, tusiwe hivyo wana Mungu. Yaani kizazi hiki kinapenda uongo sana, kinapenda uganga wa kienyeji tu amuri, hakitaki kufuata kweli ya Mungu. Amina, wana Mungu, tusiwe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Timotheo wa pili 4:2.
Nasema
Timotheo wa pili 4:2.
lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, bali pia Kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, Kemea ndio na mafundisho. Bwana Yesu. Ndio.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Ndio. Amen. Ndio.
Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Amen.
Nao wajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kugeukia hadithi za uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tego choka. Yaani kizazi cha ukaidi akipendi kweli ya Mungu, kinapenda uongo. Amen.
Amen.
Sasa hapa Timotheo anaambiwa na Paulo, kuna watu wanaenda nje, kuna nini? Halo. Si ukaidi nao huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaisha siwaone kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Shemasi. Shemasi yuko wapi? Hebu naomba watu wengine ndani ambao wako nje huko. Amina na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo watu anasema kwamba karipia, kemea. Amina, amen.
Amina.
Anamwambia Timotheo Paulo kwamba karipia, kemea dhambi. Amina na Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kukemea dhambi na kukaripia kwa jina la Yesu. Ili watu waache uovu lazima wakemee, wakaripie. Sio kila siku mchungaji akwambia jamani, jamani, jamani. Kuna siku nyingine atakuja kukaripie. Amina, amen.
Amina.
Kuna siku nyingine atakuja kukemee kwa sababu amepewa mamlaka kukaripia na kukemea. Amina, amen. Na kufundisha, kwa sababu anasema kwamba itakuja wakati ambapo watu watakataa. Amina, amen. Watakataa mafundisho ya kweli. Amina, amen. Watafuata mafundisho ya kishetani, mafundisho mabaya ndio watafuata hayo. Amina na Mungu.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuwakemee. Jamani, acha hiki, acha hiki, acha hiki, mfuate Yesu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Amina na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mfuate Yesu wa mbinguni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunakuwa tunabadilika